Ifahamu nyota yako. Leo tunaiangazia nyota ya mbuzi. Hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12, na nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Disemba na 19 Januari. Asili yao ni udongo, siku yao ya bahati ni Jumamosi, namba yao ya bahati ni 8, sayari yao ni Saturn ama Zohar. Malaika wake anaitwa Kasiel au Kafiel, na jini anayetawala siku ya Jumamosi anaitwa Abu Nuhu au Aratron. Rangi zao ni nyeusi na bluu iliyoiva. Wenye nyota hii wanashauriwa wapake rangi zifuatazo kwenye nyumba zao: rangi ya kahawia ama brown, rangi ya kijivu ama grey au nyeusi ama black. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi ya uzurungi na fedha. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya samawi. Kitu ama jiwe ni black onyx, madini yao ni risasi. Manukato yao ni yale yanayotokana na msonobari, maua yanayofanana na jamii ya choroko, njegere au dengu na magnolia. Sifa ya nyota hii ni uongozi. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uchangamfu na furaha. Maadili yao ni uvumilivu, utiifu, ustahimilivu, kuratibu, kuandaa na uwezo wa kuona mbali. Matakwa yao ni kutawala, kusimamia na kuongoza. Tabia za kujiepusha nazo ni kutotegemea kuwa mambo mabaya yatatokea, kuwa na masikitiko, kutopenda mabadiliko na kupenda vitu na mali kupita kiasi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za ng'ombe na mashuke. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za punda, kaa na mizani. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya kaa. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya ng'ombe. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mashuke na mshale. Kipaji cha mbuzi. Mbuzi wana kipaji cha kuchambua mambo kidogo kidogo au kufuatilia kitu bila watu kujua na kupata ufumbuzi wa uhakika mwishoni. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Mbuzi wanapenda kuwajibika, ni wenye bidii ya kazi katika kazi yoyote watakayofanya, hata kama ikiwa ni ya kipuuzi. Ni viumbe waaminifu sana, watu wastahamilivu na wenye kuweza kuvumilia matatizo yoyote. Kwa upande mwingine, ni watu wenye tamaa kubwa ya kimaisha na kimaendeleo, na kwa sababu ya kutekeleza malengo yao, basi huwa wanakuwa wabinafsi na wenye uroho na uchu. Watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini aibu ikishawaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha. Kwa maana ya kwamba kwa vile wao ni waaminifu, wanataka wapenzi wao wawaunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Ni watu wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao, hivyo basi huwa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Jambo jingine ni kuwa huwa wao wenyewe hawajiamini kimapenzi. Mara nyingi wanashindwa kuingia katika mapenzi kwa woga tu, hivyo kukosa nafasi nzuri ya kupendwa. Kwa ujumla ni watu makini na huwa hawaoi mpaka wapate uhakika wa kutosha kutoka kwa wapenzi wao. Ni wapenzi makini, waaminifu na wanaoweza kuaminiwa. Lengo lao katika mapenzi ni usalama. Kazi na biashara za mbuzi. Mbuzi kitu muhimu katika maisha yake ni kazi na maisha mazuri yanayoeleweka ambayo yako katika mpangilio wanaotaka wao. Ni watu ambao wanazingatia sana muda wa maisha na wana mpangilio maalum kwamba katika umri fulani awe amepata nini au awe na fedha kiasi gani. Ni wenye kupenda utekelezaji wa kazi ya hali ya juu, na wao wanapoingizwa hufanya hivyo. Kazi zao zinazowafaa ni zile za kutumia akili, uhandisi, usanifu majengo, surveyor, kazi za serikali, siasa na daktari wa meno. Mavazi na mitindo. Mbuzi wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva au uzurungi nzito, kitambaa kiwe cha kitani au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mkononi. Magonjwa ya mbuzi. Nyota hii inatawala mifupa, magoti na ngozi. Matatizo yao makubwa kiafya huwa yanasababishwa na muda mrefu ambao wanafanya kazi au kujishughulisha. Hii ni kwa sababu hawaamini mtu mwingine afanye shughuli zao ambazo zina mipangilio ya muda mrefu, nguvu nyingi na akili hutumika. Shughuli zao nyingi za mizunguko na kufikiria huwaletea maradhi kama baridi ama yabisi. Maradhi yao mengine makubwa ni ugonjwa wa ngozi, matatizo ya magoti na maradhi ya mifupa. Vyakula nchi na miji ya mbuzi. Mbuzi wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo ambayo ndiyo yanatawaliwa na nyota yao: Wapende sana vyakula vya nazi, nyama yoyote, vile vile wapendelee kula viazi vitamu na samaki gamba. Ili kupata mafanikio ya kinyota kwa watu wenye uwezo, wanashauriwa aidha waishi au watembelee miji au nchi zifuatazo ambazo zinatawaliwa na nyota ya mbuzi. Miji hiyo ni Brussels, Ubelgiji na Oxford, Uingereza au nchi za Mexico na India. Madini, vito na mafusho. Madini ya mbuzi ni risasi. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni kama nilivyokueleza hapo awali. Mafusho ya mbuzi ni miatun saira. Unachoma siku ya Jumamosi kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 1 asubuhi na saa 7 hadi saa 8 mchana. Funguo ya mbuzi ni ninatumia. Basi yeye pale ambapo huwa anatumia vitu hivyo basi huzidi kuvipata vingine. Hii ni nyota ya mbuzi, nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.